Adui yetu leo amekuwa ameshaona kwamba Waislamu wana nguvu kama wanavyosema nguvu za Pepsi. Wanajua tu kwamba hisia zetu ni za siku mbili tatu, tutarudi tena kuua, siku mbili tatu tutarudi tena kupiga mabomu.
Naam.
Na hawa ni watu wa kawaida ambao hata ikafika mmoja katika wanawake anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa na amerithi wanawake, na mwingine mwanamke akasema ya kwamba lau kana kwamba waislamu leo watakusanyika katika sala alfajiri. Na mwanamke huyu ni Myahudi, Sheikh, anasema kwamba laiti waislamu wa leo watakusanyika katika sala ya alfajiri kama wanavyokusanyika katika sala ya Ijumaa, ingetosha dua zao tu za sala alfajiri kutumaliza sima Yahudi.
Naam, kweli. Golda Meir alikuwa waziri mkuu mwanamke wa Yahudi. Anasemaje? Anasema kuna usiku ulikuwa aswa laila kwangu, lakini asubuhi yake ikawa afdal sabah li. Maana yake Kiswahili, usiku ule ulikuwa ndio usiku mbaya kabisa katika nafsi yangu, kwa sababu nilikuwa na hofu sana ya ajabu, kwa sababu tuliamua kuunguza Al-Masjid Al-Aqsa, na hiyo ilitokea mwaka 1967.
Allahu Akbar.
Waliunguza Al-Masjid Al-Aqsa, waliopiga, waliochoma moto. Basi anasema nilishindwa kulala kwa kuogopa kwa nchi za Kiislamu zote yani watatuvamia, kwa sababu tumefikia ujasiri kama huu.
Subhanallah.
Anasema nilishindwa kulala kwa kuogopa, lakini ilivyopambauka asubuhi nikaona kuwa hamna mtu yoyote aliyofanya action yoyote. Basi ilikuwa ni asubuhi bora kwangu katika maisha yangu.
Allah akajua kwamba Waislamu hawawezi kutunani.
Naam. Sasa